Ya agizo kubwa la ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi ni pamoja na kuhakikisha ulinzi na usalama kwenye maeneo yake yote katika taifa hili yanakuwa salama. Mimi kama mkuu wa wilaya hii ya Ubungo na kada wa Chama cha Mapinduzi na mwenyekiti wa kamati ya usalama ya wilaya hii, ninayo heshima kukuthibitishia ya kwamba hali ya ulinzi na usalama katika wilaya yetu ni shwari, na hapa tulipo washirika wote wa mahafali hii wawe na amani. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama viko kazini, tusherehekee kwa amani na utulivu, kwa sababu ulinzi upo wa kutosha, tuwe na furaha ya kutosha kwenye ukumbi huu. Lakini mbili, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nitumie nafasi hii kufanya mambo matatu. Moja itakuwa ni pongezi, lakini mbili itakuwa ni shukrani, na tatu ni maombi. Katika eneo hili la kwanza, Mheshimiwa mgeni rasmi, eneo la pongezi, naomba kwa heshima na taadhima nitumie nafasi hii kumshukuru sana na kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na njema anayoendelea kuifanya katika taifa letu. Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini mbili, tunampongeza sana kwa namna ambavyo aliona kwamba Mheshimiwa Sophia Edward Mjema unafaa katika eneo hili la itikadi, siasa na uenezi. Kwa wale ambao hamumfahamu mwanamama huyu, amesema kidogo hapa mwenyekiti wa Seneti ya Vyuo Vikuu mkoa wa Dar es Salaam, lakini nami nataka niongeze, niseme siseme, niseme siseme. Moja ya sifa kubwa ya katibu wa NEC itikadi ya siasa na uenezi wa chama chetu, mama yetu Mama Mjema, ni mlezi wa vijana wengi sana. Mimi niliyesimama hapa ni ushuhuda. Mheshimiwa Sophia Mjema akiwa mkuu wa wilaya ya Temeke amenilea na kunifundisha kazi, na ndio kwa kweli nimefika hapa, ni matunda yake yeye mwenyewe. Lakini mbili, ni mama mwenye huruma kweli kweli. Wako vijana wengi, najua hatopenda niseme kwa sababu nafahamu huwa akishatenda wema hapendi watu wauzungumze, lakini ninao dada zangu kadhaa ambao sitawataja majina waliopelekwa kwenda kufanya masters China chini ya ufadhili na jitihada zake. Sitawataja majina, lakini mama, Mwenyezi Mungu akujalie heri na akulipe heri zaidi. Huo ni ushuhuda ambao nimeuona mwenyewe. Lakini tatu, ni mama anayependa kuona watu wanakuwa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo niwaambie wana vyuo vikuu, mmepata bahati kumpata mlezi kuja kuwasikilizeni kwenye mahafali yenu. Hongereni sana tena sana. Mnapaswa kuwa na furaha ya kutosha. Mimi najua kwa nini wana huzuni, Mheshimiwa mgeni rasmi. Ukiwa ndani ya CCM kuna raha yake, na hasa ukiwa ndani ya seneti ya vyuo na vyuo vikuu kuna raha zaidi. Sasa wako wanatafakari, hii raha hii inaendelea ama ndo mwisho? Hiki ndo ambacho unakiona wanakuwa wanasimanzi, lakini niwaambie wana vyuo vikuu, sasa mmeivishwa ndani ya seneti, mnakuja kuitumikia siasa. Karibuni sana huko uraiani, nasi tuko tayari kuwapeni ushirikiano wa karibu sana. Jambo la pili, naomba Mheshimiwa mgeni rasmi nitoe shukrani kwa niaba ya wilaya ya Ubungo. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa na njema anayoendelea kuifanya ndani ya wilaya yetu ya Ubungo. Kwenye eneo la vyuo na vyuo vikuu, sisi tumetembelea kwenye vyuo vyetu vyote tulivyonavyo, fedha nyingi zimeendelea kushushwa katika vyuo vikuu na miundombinu mbalimbali inaendelea kuboreshwa ndani ya vyuo vikuu. Ukienda chuo cha maji kuna ujenzi mkubwa unaendelea kwa sasa. Ukienda chuo kikuu cha Dar es Salaam kuna ujenzi mkubwa unaendelea, NIT wameshafanya ujenzi, lakini hivi tunavyoongea kuna fedha mpya tumepokea kwa ajili ya kujenga chuo cha ufundi stadi tunachojenga kwenye jimbo la Kibamba, kata ya Kibamba. Kwa kweli ni jambo kubwa ambalo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, anazidi kuongeza idadi ya vyuo na vyuo vikuu. Tumpigie makofi mengi Mheshimiwa Rais. Pili, ubunifu wake, sisi kama wana Ubungo tunamshukuru sana. Ndani ya miaka miwili wana vyuo vikuu tusipomshukuru Rais Samia, kwa kweli Mwenyezi Mungu atatushangaa. Ndani ya miaka miwili ya Rais Samia Suluhu Hassan amekuja na ubunifu mkubwa wa kuanzisha scholarship ya Samia, Samia Suluhu Hassan Scholarship, ya watoto ambao wanakwenda kusoma masomo ya sayansi. Na nilikuwa napitia takwimu, ndani ya miaka miwili tayari wanafunzi 593 wamenufaika na jumla ya bilioni 2 milioni 754 zimekwenda kwa ufadhili wa Samia Suluhu Hassan. Makofi mengi kwa rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Tuseme nini zaidi ya kumwombea afya njema? Lakini mwisho ni maombi, Mheshimiwa mgeni rasmi.
Na ombi hili naomba niliombe kwa niaba ya vijana wenzangu wanaonitizama hapa. Tunafahamu kazi njema ambayo Chama cha Mapinduzi inafanya kwa sasa kupitia program ya kuwaandaa vijana kujiajiri. Hapo mwanzo kuna watu walikuwa wanabeza huko mitaani. CCM inawaambia watu wajiajiri, hakuna mitaji. Lakini Chama cha Mapinduzi kupitia miongozo yenu, ndugu mgeni rasmi, imekuja na maelekezo ndani ya Wizara ya Kilimo ya kuanzishwa program maalum ya kuandaa kesho ya vijana. Program almaarufu inaitwa BBT, Building a Better Tomorrow. Katika jambo hili, ombi langu ni moja tu, Mheshimiwa mgeni rasmi. Awamu ya kwanza, vijana wenzetu wa Kitanzania ambao wengi wao ni hawa wa vyuo vikuu, maombi ya watu walioomba kwenda kwenye program hii ya BBT walikuwa ni vijana 20,227. Katika hawa vijana 20,227, mkoa ulioongoza kutoa vijana wengi walioomba nafasi, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni mkoa wa Dar es Salaam. Takriban vijana 2931 waliomba, sawa sawa na asilimia 14.4 ya vijana wote walioomba kwenda kwenye program hii. Hii ni ishara kwamba wana vyuo vikuu wengi wanaohitimu wanabakia ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, wanapaswa kutizamwa sana kwenye program hii ya BBT, wapelekwe wakapate ujuzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninaamini kwa uwepo wako hapa, Mheshimiwa mgeni rasmi, awamu ya kwanza wamekwenda vijana 800, na kwa sababu kwenye awamu hii ya kwanza vijana wengi walitokea mkoa wa Dar es Salaam, naomba kutoa rai, Mheshimiwa mgeni rasmi, ikiwapendeza viongozi wetu wa Senate, lakini na chini ya usimamizi wako, tufanye mambo mawili ikikupendeza, Mheshimiwa mgeni rasmi. Ombi langu la kwanza, ipo haja mara baada ya kuhitimu, Mheshimiwa mgeni rasmi, tukaona namna ya kuandaa tour maalum, labda hata tukaiita After University Economic Tour, ili wasomi hawa wakatembelee maeneo yote ya BBT waweze kujifunza kazi kubwa na njema inayofanywa na Rais Samia Suluhu Hassan, ili wapate morali ya kwenda kuwekeza kwenye eneo hili la kilimo. Lakini rai ya pili ni kuendelea kusema ndani ya chama, sisi watumishi wa serikali mmetupa dhamana, mfuko ule wa 442 tutaendelea kuusimamia kikamilifu, na pale ambapo taratibu zitakapokuwa zimekamilika, kwa niaba ya makamisa wengine tuko tayari kushirikiana na vijana wanaohitimu vyuo vikuu ili waweze kuwezeshwa kupitia mfuko wa maendeleo ya vijana, wanawake na watu wenye mahitaji maalum katika halmashauri zetu ambazo tunazisimamia. Mara baada ya kuyasema haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, ninakushukuru sana, lakini naomba nitumie fursa hii kuwapongeza sana wahitimu wote, niwapongeze vijana wetu wa vyuo, tunashirikiana nao vizuri sana na vyuo vyetu vyote viko salama, wanatupa ushirikiano, na hadi sasa serikali za wanafunzi zote katika vyuo vyetu ziko chini ya vijana wa Chama cha Mapinduzi.